Mtazamaji wangu, kama tulivyoanza kusema ni kwamba timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars inanuia kushinda Angola hii leo jioni uwanjani Kasarani ili iimarishe kampeni yake kufuzu robo fainali ya dimba la CHAN. Sasa tuungane na mwanaspoti Yoshua Makori ambaye yuko katika uga wa michezo kule Kasarani. Mwanaspoti, uwanjani wako, je, kuna msisimuko kiasi gani? Mashabiki wamefika kwa wingi, na je, tutarajie nini kutoka kwa hawa Millionaires FC Harambee Stars? Makori.
Kiukweli mambo mazuri tu, na ni kwamba hapa leo na dunda dunda kimashinani mashinani kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, na ni kwamba Harambee Stars tayari wameshafika hapa, wako kule ndani wanapasha pasha misuli moto ndani ya uwanja wenyewe mahali shughuli itafanyika, na gari lao ambalo walitumia kuja hapa ndo hilo hapo naloliona kwenye kiwambo cha runinga yako, limeandikwa African Nations Championship Kenya, Uganda na Tanzania mwaka 2024. Ndo makala haya 8 yanafanyika rasmi hapa Uganda, yaani hapa Kenya, Uganda na Tanzania, na tayari Angola pia wameshafika. Basi yao lilikuwa upande huu, lakini sasa limeshaondoka. Na kikubwa na cha mno ni kwamba Kenya inahitaji ushindi muhimu, inataka ifuate nyayo za Taifa Stars ya Tanzania. Jana imefanya mambo makubwa kuandika ushindi wa 1-0 dhidi ya timu ya Mauritania, akifunga Kapombe ndani ya dakika 89 na kuhakikisha kwamba wanatia guu moja ndani kuelekea kwenye awamu ya robo fainali. Kenya leo hii ikiandika ushindi hapa dhidi ya timu ya taifa ya Angola. Hawa wanaitwa Palancas Negras, Kenya wanaitwa Harambee Stars. Kwa hiyo tayari Rais wa Jamhuri ya Kenya upande ule wa pili, kila ishara inaonyesha kwamba alishaingia ndani ya uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani, na ni fursa ambayo imekuja mara moja, tuseme ile inaitwa golden chance kwa wachezaji kuitumia vizuri, angalau pia waweze kupata kitita kinono zaidi, na wanajua kwamba leo iwapo wakiandika ushindi muhimu, yani haijalishi ni magoli mangapi, bora ni ushindi, bila shaka watakuwa tena wanatia kibindoni kitita kinono zaidi. Waliposhinda timu ya taifa ya DR Congo, ukipenda Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo 1-0, Austin Odhiambo akifunga goli muhimu siku ya Jumapili. Kesho yake Jumatatu, yani kililetwa kitita cash money, shilingi milioni 42. Sasa wanajua tena leo mambo yakienda shwari, milioni 42 tena Rais wa Jamhuri ya Kenya anawatunuku. Nataka kwa sasa nirejeshe usukani pale studio ndio endelee na shughuli mbili tatu, alafu mimi nivuke upande wa pili waliko mashabiki. Mahali hapa hawaruhusiwi mashabiki. Hapa ni timu pekee, wale ambao wanashindana. Kenya na Angola wameshaingia ndani. Studio.
Asante sana Yoshua Makori. Bila shaka nami namalizana na NTV Mashinani kisha naja kule Kasarani. Mtazamaji wangu, ndo huo mtizamo wa jioni ya leo. Kumbuka sisi kama NTV Mashinani tayari tumesema tunashabikia watoto wa nyumbani Harambee Stars, ukipenda Millionaires FC. Kwa